Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukizijua siri za Mungu katika kuwakomboa watu wake, hautaweza kumhukumu mtu unayemuona, ni binadamu ambaye kila wakati unapiga magoti na unamnyenyekea Mungu kuwaombea wale waliokosea.
Bali utakuwa
Na ukiwa ni mtu mwenye kuwaombea watu waliokosea pasipo kuwahukumu, Mungu anakupa neema kubwa zaidi ya kuendelea kutenda mema na malaika na Roho Mtakatifu kuendelea kukuongoza zaidi kuliko yule mtu ambaye anatumia muda mwingi sana kuwahukumu wale wanaotenda mabaya. Ndio maana ujio wa Yesu, alikuja kama binadamu wa kawaida ili kuwasaidia watu waliokuwa wanatenda dhambi na kuwaonyesha njia ambayo wakiifuata itawafanya watende mambo yaliyo mema. Kwa hiyo ambaye tayari umeshamjua Yesu, usiwe ni mtu mwenye kuhukumu, uwe ni mtu mwenye kuwasaidia wale wanaotenda mabaya waweze kutenda mambo yaliyo mazuri zaidi. Tunawapoteza sana watu kutokana na mabaya tunayowashuhudia ikiwa wanayatenda. Lakini tutambue mabaya yanatendwa katika hali kuu tatu. Kuna mabaya ambayo yanatendwa ukiyaona, kuna mabaya ambayo yanatendwa sirini, ila kuna mabaya ambayo yanatendwa moyoni. Mtu anaweza kaenda katika eneo la kujificha akatenda jambo baya, binadamu mwingine wote tusimuone, lakini hapo hapo ulipo kuna mtu sasa hivi moyoni mwako anatenda mabaya. Kuna mtu moyoni mwake anayetafakari mbele za Mungu ni mabaya. Ndio maana binadamu jinsi walivyo, ukimtendea mambo mema 1000 na ukamtendea jambo baya moja, jambo baya moja linafuta mambo mema 1000. Sasa hivi mnanipigia makofi, naongea kile mnachokitaka, lakini mkinishuhudia kwamba nimetenda baya, kuna uwezekano hakuna atakayekanyaga hapo. Maana yake ni baya moja linafuta mema 1000. Kwa hiyo unapoona watu wanakupenda leo, kuwa makini sana na upendo unaopewa. Unapoona watu wanakupenda sana leo, kuwa makini sana na upendo wanaokupa, na utambue kwamba siku ukimtendea baya, mazuri yote uliyokuwa unayatenda yatafutwa na lile baya moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, alishawahi kukukuta hayo? Anasema nini? Kwa hiyo tunawapoteza watu walio sahihi katika maisha kwa kuangalia idadi ya mabaya waliotenda, hata kama idadi ya mabaya ni ndogo sana, lakini tukasimamia kwenye yale mabaya kuliko kuangalia kiwango cha mema waliokuwa wametenda. Sasa ili uweze kuwa ni mtu mwenye mafanikio mazuri na ili uweze kutekeleza vizuri mipango yako ulionayo, jitahidi sana kuwafutia binadamu mabaya waliokutendea, usimamie yale mazuri waliokutendea.
Ishi na watu wanaotenda mazuri, kuna siku ukiangalia nyuma utajikuta huna mtu, kwa sababu kila binadamu ana udhaifu wake, lakini kila aliye na udhaifu ana neema yake. Ndio maana jambazi lina mama yake na likifa mama yake ndio atakayeiba, sababu jambazi kwa mama linaweza likamsaidia maji ya kunywa, lakini jambazi kwenye jamii linaiba na kuharibu kile ambacho watu wamevuna. Sasa wewe unaona hasara ya jambazi kwenye jamii ni kubwa, lakini kwa mama anaangalia faida moja kwamba mwanangu anaweza akanisaidia maji ya kunywa kutoka chumbani akaniletea hapa nilipo nikaa. Maana yake ni kuna wakati faida moja aliyonayo binadamu katika maisha yake ikufanye usahau mabaya mengi aliyokutendea katika maisha. Narudia tena, faida moja aliyonayo binadamu katika maisha yako, faida moja ambayo binadamu aliyokutendea mabaya alishawahi kuifanya katika maisha yako, jambo moja jema ambalo binadamu anayekutoa machozi leo alishawahi kufanya kwenye maisha yako, likufanye umsamehe mabaya mengi aliyokutendea, ili ukumbuke wema wa hili jema, ndipo Mungu atakufungulia wewe baraka nyingi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tutakuwa na kazi nyingi, lakini mojawapo wa kazi hizi, Baraka Kibali kwa basi Roho Mtakatifu amfikishie ujumbe kwamba kuanzia leo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020 tumemsamehe. Katika jamii unayoishi, kiwango cha makofi unachopigiwa kitakuwa sawasawa na kiwango cha kuzomewa siku moja utakapofanya jambo baya. Katika jamii unayoishi, kiwango cha makofi unayopigiwa siku moja kitakuwa sawasawa na kiwango cha kuzomewa utakapokuwa umetenda jambo baya. Kwa kadri unavyopigiwa makofi ya kushangiliwa, ndivyo kadri makofi yale ya kutahadharishe kutenda mambo mabaya. Sababu anayekushangilia leo unapokuwa umetenda jema ndiye atakayekuchukia kesho utakapokuwa umetenda baya, na anayekushangilia leo unapokuwa umetenda jambo jema ndiye atakayekuacha kesho utakapokuwa umetenda jambo baya. Ndio maana binadamu haioni mdomo wake. Kwa sababu gani? Binadamu katika maisha huwa haoni mabaya yake, ila anaona mabaya ya mwenzake.
Kila binadamu anapenda kujiona yeye bora kuliko binadamu mwingine. Ndio maana kila aliye na kioo akitazama sura yake anasema asante Mungu, uliniumba kiajabu, hakuna mwingine kama mimi. Lakini unapotembea unakutana na watu wengine, moyo wako wenyewe unakwambia mtu huyu ameumbwa.
Akitazama sura yake anasema asante Mungu, uliniumba kiajabu, hakuna mwingine kama mimi. Lakini unapotembea unakutana na watu wengine, moyo wako tu wenyewe unakwambia mtu huyu ameumbwa vizuri sana na Mungu, inawezekana kuliko mimi. Basi ndivyo jinsi mabaya na mema yalivyo katika maisha ya watu.
Ukiona unatenda mabaya, ujue kuna watu wanatenda mema, na ukiona unatenda mema, ujue kuna watu wanatenda mabaya. Ukiona unatenda mabaya sana, jua kuna watu wanatenda mabaya sana kuliko wewe, na ukiona unatenda mema sana, jua kuna watu wameanza kutenda mema sana kuliko wewe.
Binadamu ana uwezo wa kuona mgongoni, lakini jicho lake haliwezi kuona mgongo wake. Maana yake ni nini? Usichoweza kukiona ndicho kilicho na uwezo wa kukuangusha kuliko kile ambacho unaweza kukiona.
Kwa hiyo hawa ulionao hapa wana uwezekano mkubwa wakawa ni salama kwako, ila kilichomo ndani ya mioyo yao ambacho ndicho huwezi kukiona ndicho kilicho na madhara kwako, sio miili yao.
Na maana kuna wakati katika maisha kila mtu unayeishi naye muone ni rafiki, lakini kila mtu unayeishi naye pia muone ni adui, sababu waliowaangusha watu na kuharibu maisha yao mara nyingi ni wale watu wanaoishi nao kwa pamoja. Hatusemi kwamba usiishi na watu, lakini ishi na binadamu kwa kumtegemea Mungu na kwa kutumia akili sana. Kuanzia mke na mume. Wanaume mmeambiwa muishi na wake zenu kwa akili, lakini mwanamke unatakiwa uwe na maarifa sana kuliko mume wako. Mwanaume anatakiwa awe na akili nyingi. Akili maana yake ni ule uwezo wa kukuwezesha kufanya maamuzi ya haraka na kuleta jawabu lililo sahihi. Na hii ndiyo kazi ya mwanaume katika familia, ni kufanya maamuzi, kuchakata vitu kwa haraka sana, kuvitafakari kwa haraka sana na kuleta majibu sahihi ili kuweza kutatua changamoto iliyopo. Lakini sasa mwanamke anaanzia pale mwanaume alipotatua changamoto, yeye anatumia maarifa zaidi kuhakikisha kwamba changamoto iliyotatuliwa, kile kilichokuwepo kinaendelea kuleta faida kubwa zaidi ndani ya familia na katika jamii. Ndio maana nakwambia kwamba katika kila mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma. Maana yake nini? Kwamba mwanaume anapotumia akili nyingi sana, baada ya akili zake mwanamke anatumia maarifa mengi sana ili kuhakikisha kwamba akili zilizofanya kazi na kuleta majibu sahihi, matokeo sahihi, mawazo sahihi, maamuzi sahihi, yale maamuzi yaliyotokana na zile akili, mwanamke anatumia maarifa kuhakikisha kwamba yanaleta baraka ndani ya familia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukiona watu ni wanandoa, ujue kwamba mmoja ana akili alafu mmoja ana maarifa. Kwa hiyo mwanamke akikosa maarifa, maana yake ni Kwamba ni nyumba ambayo ina mtu mwenye akili lakini haina mtu mwenye maarifa. Na mwanamke akikosa maarifa, ujue ni nyumba ambayo ina mtu mwenye akili lakini mmoja hana maarifa. Kwa maarifa ya mwanaume yanapatikana kutoka kwa mke wake, lakini akili za nyumba za kufanya maamuzi zinaongozwa na mwanaume mwenye nyumba. Sasa kati ya maarifa na akili ni kipi kikubwa? Maarifa, eh? Amen. Ndio maana nyumba isiyokuwa na mwanamke huwa haina wageni wala baraka nyingi. Ni bora mwanaume awe mlevi kuliko mwanamke ndani ya nyumba kuwa mlevi. Bora mwanaume awe mlevi kuliko mwanamke ndani ya nyumba kuwa mlevi. Sababu mwanamke ndiye anayebeba majukumu makubwa yaliyo ndani ya familia. Ana uwezo wa kutumia 5,000 akalisha familia usiku na mchana. Ina maana akiwa mlevi, watoto watakuwa walevi, watoto watashinda baba na mama, nyumbani hakutakuwa na chakula, wageni hawatakuja. Lakini baba akilewa, akirudi atakuta chakula kipo, na akilala mama atamsachi, atachukua kila alichonacho kwa ajili ya maendeleo ya familia. Kwa hiyo wanawake wengi wanawapiga sachi waume zao baada ya kulala. Ukiona mwanaume ni mlevi, ujue anapolala lazima mke wake achukue suruali aanze kupekua, aone nini kilichobaki. Siku moja nilikuwa nimekunywa sana, nimekunywa wine, nikarudi nyumbani. Nirudi nyumbani nikalala. Sijui ni Mungu ndo aliniamsha. Nilipoamka akakuta kuna mtu mmoja anaangalia ndani ya suruali yake. Kwa sababu ndani ya suruali nilikuwa na 1.5 milioni, 500,000 500, nimeweka mfuko huu na mfuko huu na mfuko huu. Nikakuta sasa ameshikilia ile bunda moja na 500,000 analiangalia hivi. Kwa hiyo nikajua kumbe mwanaume unapokuwa mlevi, mkeo anakusaidia kuchunguza umerudi na nini nyumbani. Na akiona ulichorudi nacho, kuna uwezekano akajua utaenda kulewea tena, akakusaidia kukitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, maarifa ni bora kuliko akili. Jitahidi uwe na maarifa mengi ili akili zako ziwe na faida. Haleluya. Haleluya. Kusudi la Mungu ni ushindi. Amen. Waingereza wanasema the purpose of God is victory. Kwamba in any situation in the life of any human being, the main purpose is victory. Whatever you are doing in life,
Chochote unachofanya kwenye maisha yako,
the main purpose
kusudi halisi ni ushindi.
is victory. Wherever you go,
Popote unapokwenda, kusudi halisi ni ushindi.
the main purpose is victory. Whenever you meet people,
Popote unapokutana na watu, kusudi halisi Ni ushindi.
the main purpose is victory. Whether you get your children,
Hata unapopata pia watoto wako,
the main purpose in life
kusudi halisi katika maisha ni ushindi.
is victory. Whether you build a good house,
Hata kama utajenga nyumba nzuri, kusudi halisi ni ushindi.
the main purpose is victory. Whether you get good education,
Hata kama utapata elimu bora, kusudi halisi ni ushindi.
the main purpose is victory. So everything in life
So, kwa hiyo katika kila kitu katika maisha
that a person is doing, the primary goal,
ambacho mwanadamu anafanya, msingi wa mlango,
the primary goal,
msingi wa kwanza,
the main goal
msingi mkuu
is victory.
ni ushindi.
Katika maisha haya tuliyonayo baada ya kuzaliwa hapa duniani, kusudi kubwa la kila binadamu analotarajia ni kushinda katika kila jambo linalokuja na analolifanya katika maisha yake. Ndio maana ushindi unapokosekana, hali ya binadamu katika maisha yake huanza kubadilika. Mawazo ya binadamu yanaanza kubadilika. Afya ya binadamu inaanza kubadilika. Mahusiano ya binadamu yanaanza kubadilika. Mwelekeo wa binadamu unaanza kubadilika. Ni kwa sababu gani? Katika kila jambo unalolifanya chini ya jua, unatarajia liwe ni chanzo cha kukuletea ushindi katika maisha ulionayo.
Yes, amen.
Ukimwona mtu anasoma sana, anataka elimu ile imsaidie kuja kushinda katika maisha. Ukimwona mtu anasomesha watoto, anataka elimu ya watoto wake isaidie familia kuja kushinda katika maisha. Ukiona mtu anakwenda kanisani, anataka afike kanisani apate nguvu ya kumsaidia kumshinda shetani. Ukiona mtu anaomba, ujue anataka apate ushindi wa kujibiwa katika maombi yake. Ukimwona mtu anasoma neno la Mungu, ujue anataka apate neno ambalo litakuwa ni silaha katika ulinzi wa maisha yake. Kwa chochote tunachokifanya katika maisha, katika umri wowote, iwe ni ndoa, tegemea ushindi. Uwe umeajiriwa, tegemea ushindi. Iwe ni biashara, tegemea ushindi. Jambo ambalo linakufanya leo upo katika huzuni katika maisha yako ni kwa sababu kuna jambo fulani ambalo ulitarajia kwenye maisha yako liweze kukuletea faraja, mafanikio, neema, liwe ni chanzo cha tabasamu, liwe ni chanzo cha furaha, liwe ni chanzo cha kutoa mahala palipokuwa dhaifu kwenda mahala palipo imara. Lakini kwa kuwa jambo lile halikuweza kufanikiwa, ndio maana leo unamuona binadamu anaitafuta sura ya Mungu, anautafuta uso wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Kuna jambo ambalo ushindi wake umeporomoka. Unapomwona mtu anaumwa, ujue kabisa kwamba ushindi katika afya umeporomoka. Unapomwona mtu ni maskini, ujue ushindi katika utajiri wake aliyokuwa anautegemea umeporomoka. Unapomwona mtu anafilisika, ujue ushindi aliyokuwa anautegemea katika mtaji umeporomoka. Unapoona ndoa ipo kwenye machozi, watu wanagombana, watu wako mahakamani, watu wanajibizana vibaya, ujue kabisa kwamba ushindi wa furaha, neema, maridhiano, mapatano, raha aliyoitegemea katika ile ndoa imeporomoka. Kwa hiyo ibada yetu ya leo ni ibada ambayo kila mmoja wetu mahala alipo kwa wakati wake na kwa majira yake anakwenda kupigania ushindi uweze kurejea. Haleluya.
Mwambie jirani yako, jirani umeshinda. Mwambie usiwe na hofu. Hii ni saa ya ushindi. Mwambie endelea kutafakari yote uliyoshindwa. Leo ni saa ya Bwana ambayo tunajenga hoja mbele ya Mungu kwa ajili ya ushindi. Ushindi wako ndio kusudi la kuwepo hapa. Kwa hiyo kusudi la Mungu kuniita mimi kuja hapa duniani sio kula raha, sio kuvaa suti. Kusudi la Mungu kunipa hii madhabahu ni kuhakikisha kwamba watu wanaokuja mbele yangu mwishoni mwa siku wanaondoka na ushindi. Kwa hiyo leo ni siku ya mtu ambaye yuko mahali hapa kupata ushindi. Leo ni saa ambayo mtu aliyekuja akiwa dhaifu ataondoka akiwa yuko imara. Leo ni saa ambayo mtu aliyekuja akiwa maskini, neema ya utajiri inaingia maishani mwake. Leo ni siku ya yule mtu ambaye alikuwa ameachwa, wale waliokuwa wamemwacha wanaanza kumrejea. Tunakwenda kushinda katika kila nyanja. Tunakwenda kushinda katika kila umri. Tunakwenda kushinda kila wakati. Tunakwenda kushinda kila siku. Tunakwenda kushinda kila mwaka. Leo ni saa ya ushindi. Sasa unapoongelea kitu kinachoitwa ushindi, ushindi hautamkwi na mdomo. Ushindi unatamkwa na roho. Ushindi wa mtu haubebwi na tabasamu iliyo ndani ya sura. Tabasamu na furaha ya mtu anaweza akacheka kwa sababu kachekeshwa, na mtu anaweza akafurahi kwa sababu iliyofanyika, hata aliye katika maumivu inamlazimu furahi. Usione wote hapa wanaimba ukadhani wanapenda kuimba, wanaimba kwa sababu unawaimbisha ili waimbe. Ingekuwa kanisani hakuna programu maalum kwamba sasa hivi saa ya kuimba wote tuimbe, kuna mtu angefika hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho aimbe, anayatafakari yaliyo ya kwake. Sasa nikwambie jambo moja, kama unataka ibada ya leo iwe ni ibada ya pekee kwako, iwe ni ibada ya kitofauti, iwe ni ibada ambayo kuanzia madhabahu ya miti, madhabahu ya makaburi, madhabahu ya kamba, madhabahu ya laana, leo iweze kuondoka katika maisha yako. Kinachotakiwa kufanyika kwako, usihangaike na vitu vingi, usihangaike na mambo mengi, usihangaike na binadamu anayekuzunguka, usihangaike na yule aliyekufanyia mabaya, usihangaike na aliyekusababishia haya, usihangaike na aliyekuumiza. Hangaika na moyo wako. Moyo wako umebeba suluhisho la kwanza la maisha yako. Ukiuambia moyo leo, moyo tulia, leo ni saa ya kupona kwako. Mwili unapokea kitu kutoka kwenye moyo. Mungu haangalii mwili wako, anaangalia moyo wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay. Thamani ya huyu si tabasamu lake, kwa sababu kuna wakati hata marehemu anaweza kutabasamu. Kwa hiyo unaweza kupita mahala ukaona mtu amelala ametabasamu, Thamani ya huyu ndugu, hiki kilichoko juu yake, hiki kilicho kinene kwake, hiki unachokiona hakina thamani katika maisha yake. Hiki unachokiona kisichoonekana kwa macho yako, ambacho kimo ndani yake, ndicho ambacho kinafanya hiki unachokiona kiweze kufanya kazi na kiweze kuishi. Kwa hiyo kilicho na thamani sio huu mwili, ni kile kilichomo ndani ya mwili. Kilichomo ndani ya mwili kikitoka, huo mwili, hata kama huyu ulikuwa unampenda kiasi gani, huwezi tena ukaenda ukamkumbatia ukalala naye siku 100, kwa sababu hata perfume aliyokuwa amejipulizia leo haitafanya kazi tena. Kwa thamani ya mtu unayemwona, thamani yako ni kile kilichomo ndani ya mwili wako. Hiyo ndiyo inayoitwa roho. Kwa leo ni siku ambayo Roho wa Mungu amenituma kuja kushughulika na roho na ushindi. Kinachoshinda katika maisha sio mwili, ni roho. Kinachokuwa na nguvu katika maisha sio mwili, ni roho. Leo unapokea chakula ambacho kinakwenda kuingia ndani ya mwili wako, alafu kinafanya maisha yako yanakuwa ni maisha ya ushindi. Nashinda kueleza. Kazi ya huu mwili ni kufurahia kile kilichotendwa na kilichomo ndani ya mwili. Kwa kilichomo ndani ya huu mwili ndicho kinachofanya huu mwili uweze kuitwa binadamu. Bin Adam, aliyeumba kutoka kwa Adam. Huyu anaitwa binadamu kwa sababu aliumba. Kuna maneno mawili, kuna bin na neno gani? Adam. Sasa ili aweze kuishi, kilichomo ndani yake kikitoka, huyu hapo alipo tena hawezi kusimama, ataanguka. Akianguka hapa hakuna tena mtu mwingine atakayekuwa na uwezo wa kusema naye, kulala naye, kutembea naye, wala kuishi naye. Kwa cha kwanza katika maisha ya binadamu kinachoangushwa ni roho na sio mwili. Sasa angalia maneno mawili. Roho inabeba uzima, mwili unabeba mauti. Roho inapotoka ndani ya mwili inaondoka na uzima wake, hili mwili linabaki na umauti wake. Kwa leo tunashughulika na roho yako. Sema, roho yangu, kuanzia leo maisha yangu yanakuwa ni maisha ya ushindi. Roho yangu, kuanzia leo kilichokuwa kimekufa katika maisha yangu kinafufuliwa. Roho yangu, kuanzia leo kilichokuwa kimeshindikana katika maisha yangu kinafufuka. Roho yangu, kuanzia leo kilichokuwa kimeharibiwa katika maisha yangu kinarejea. Roho yangu, kuanzia leo kilichokuwa kimetoweshwa kwenye maisha yangu kinarejea. Roho yangu, kuanzia leo kilichokuwa kimekatwa katika maisha yangu kinaunganishwa. Roho yangu, kuanzia leo kilichokuwa kimelaaniwa katika maisha yangu kinarejea. Roho yangu, kuanzia Inaanza Jumanne, itakuwa ni semina ambayo baada ya yote ambayo tumejadili katika semina, katika ibada za takriban miezi miwili, tunakwenda sasa kufanya maombi maalum, semina ya maombi maalum kwa ajili ya kurejesha ahadi uliyopewa na Mungu katika maisha yako ambayo mpaka leo haijatimia. Utajiri kwako ni ahadi kutoka kwa Mungu. Baraka kwako ni ahadi kutoka kwa Mungu. Afya njema ni ahadi kutoka kwa Mungu. Kuishi maisha mazuri ni ahadi kutoka kwa Mungu. Watoto wako kubarikiwa ni ahadi kutoka kwa Mungu. Kumiliki gari ni ahadi kutoka kwa Mungu. Kuwa na nyumba nzuri ni ahadi kutoka kwa Mungu. Chochote kile katika maisha ya mtu ambaye bado anaishi hakijatimia, hakiendi vizuri, hakina baraka, kinampa huzuni, ujue kabisa kwamba ni ahadi uliyopewa na Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa 2 mpaka mstari wa 3 haijatimia. Ili ahadi hiyo itimie, ndio maana nakwambia kwamba kutakuwa na semina ambayo semina hii inaanza siku ya Jumanne. Semina hii tunakwenda kujikita katika kusema na Roho Mtakatifu juu ya zile ahadi kabambe, ahadi mahususi, ahadi za msingi ambazo Mungu alisema na wewe ungali tumboni mwa mama yako ulipozaliwa hapa duniani mpaka leo unakuwa hauoni kitu. Kwa hiyo uzuri na utofauti wa hii semina ni kwamba ni semina ambayo inakwenda kuendeshwa kinabii. Tunapokuwa tunaongelea ahadi, tunaweza tukamwangalia huyu tukajua kabisa kwamba huyu Roho wa Mungu aliniambia ahadi yake ilikuwa ni 1, ni 2, ni 3, ni 4, ni 5, ni 6, ni 7. Baada ya hapo sasa tunamwambia Roho Mtakatifu akatuonyeshe nini kilichofanya zile ahadi hazifanyi kazi. Kwa ni semina pekee ambayo kwangu mimi ninaiona kama ni semina ya jiwe la dhahabu. Ni semina ya jiwe la dhahabu. Kwamba ni semina ambayo ukiiokota ahadi yako moja umetatua matatizo yako 1000. Ambia jirani yako hii ni semina ya ahadi ya dhahabu. Mwambie ni semina ya jiwe la dhahabu. Ukiokota moja umetatua matatizo 1000. Kwa katika semina hii kutakuwa na utofauti wa kipekee. Kwa sababu gani? Ni semina ambayo hatukimbii. Ni semina ambayo tukisimama na mtu mmoja mpaka tuhakikishe la kwake tunalimaliza, alafu tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuombea kwa Mungu usikamatwe na madhabahu ya kuzimu, uhudhurie kwenye hii semina. Amen. Amen. Sasa tuangalie kusudi la Mungu. Kuna kanuni za maisha ya binadamu. Kila kitu hapa duniani kina kanuni ambacho ukifuata zile kanuni ndio unaweza ukayaona mafanikio. Jambo lolote likifanyika bila kanuni linaleta madhara baadaye. Sasa kuna kanuni ambazo Roho wa Mungu ameonyesha, hizi ndizo kanuni za maisha ya binadamu. Namba moja, kanuni ya kwanza katika maisha ya binadamu ni kuwa na afya njema. Ukikosa afya njema, ujue kabisa kwamba kanuni namba moja katika maisha yako imevunjika. Na kanuni namba moja ikivunjika, ujue kabisa kwamba ahadi zingine za baraka ulizoahidiwa na Mungu katika maisha yako kuna uwezekano usizitimize. Sababu afya ndio msingi wa maisha yako. Afya ndio msingi wa maisha yako. Yeyote yule unayemwona duniani ili awe na furaha, jambo la kwanza awe na afya njema.
Bwana Ambao afya zenu zimetetereshwa na madhabahu ya usiku, leo ni siku ambayo Mungu anakuwa anakufanyia urejesho wa kipekee.
Kanuni namba 2 ni kuishi katika umri ulio mkamilifu. Kwa nini mtu anakufa katika umri ambao sio mkamilifu? Na nini kinachosababisha afe katika umri ambao sio mkamilifu? Na nini kinachosababisha hicho kinachokwenda kumuua kiingie ndani mwake? Umri mkamilifu ni ahadi kutoka kwa Mungu. Kanuni ya tatu ni kuishi kwa amani. Sema kuishi kwa amani. Sema tena kuishi kwa amani. Unaweza ukawa na afya njema, lakini kama hauna amani katika ndoa, afya njema utaiona ni hasara kwako. Unaweza ukawa na afya njema, lakini kama hakuna amani katika taifa lako unaloishi, afya yako haitaendelea kuwa njema tena. Unaweza ukawa na, lakini leo amani ikipotea, hata kama una miaka 60, una miaka 70, itafika wakati utalaani ule umri ulionao, kwa sababu utashindwa hata kukimbia kwenda kujificha. Afrika Mashariki, taifa pekee lililobaki na amani ambayo haijaguswa na umwagaji wa damu ni Tanzania. Katika kipindi hiki cha uchaguzi, Watanzania tusije tukaishi kwa mihemko inayotokea juu ya majukwaa na wanasiasa. Tujue kabisa kwamba Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kati, taifa pekee ambalo limebaki na amani yake haijaguswa na umwagaji wa damu ni Tanzania. Na taifa pekee ambalo mkimbizi wa aina yoyote Afrika anaweza akakimbilia akaishi kwa amani na kwa upendo ni Tanzania. Sasa ujiulize, je, Tanzania leo ikimwaga damu, Watanzania watakimbilia wapi? Simama jukwaani anasema kwamba sasa basi, sasa uvumilivu basi, sasa imetosha. Lazima ujiulize, kama imetosha, nini kinachofuata? Je, anamaanisha amani imetosha? Je, anamaanisha ugomvi uanze? Je, anamaanisha tuingie msituni? Je, anamaanisha tukaungane naye tushike silaha? Anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Lakini lazima ujiulize jambo moja. Baba yako ana pesa kiasi gani benki ambazo leo kukitokea vita katika taifa la Tanzania, mtapanda ndege, watoto watangulie Ufaransa, yeye aingie msituni? Baba yako ana akiba kiasi gani kwamba kukitokea vita leo, ile pesa mlionayo mnaweza mkaitumia kwa muda wa mwaka mzima bila kuishiwa, mkawa mnanunua tu chakula na mkanunua chakula kikawepo ndani. Ndugu zako wanaoishi kule vijijini wanategemea kwenda shamba. Leo Tanzania ikimwaga damu, leo Watanzania wakiingia katika vita, nani atalitoa jembe lake nje aingie shambani akalime? Leo Watanzania unategemea baba yako aende kwenye kibarua, jioni arudi na kitu, watu wapike wale. Je, amani ikitoweka ndani ya Tanzania, ni kiwanda gani kitakachofunguliwa kibarua aende akafanye kazi? Ni daladala gani itakayofanya kazi? Utoke huko unakoishi uende mjini ukafanye biashara yako. Lazima sisi ambao hatusimami majukwaani, tunaposikia maneno ya jukwaani, alafu tunachukua kitambaa cheupe cha amani, tunayafunika, tunageuza mgongo, tunaendelea na safari yetu ya kwenda Tanzania tukiwa salama.